رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان، نفحاته بركاته وروائح
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Abul Qasim Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqimus salata wa atuz zakat wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu watazamaji, kwanza tulianza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tukazitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake. Leo Waislamu wote tunajua tu katika masiku gani, hizi ni zama gani ambapo tunapatikana ndani yake. Tu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani baada yake kuna amali ambazo lazima tuweze kuzifanya, kama vile tunajua mojawapo ni kujitolea zaka. Sasa leo nitakuwa na muda mchache ambao nitazungumzia kuhusiana na zaka, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa aqimu salata wa atu zakata. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba simamisheni swala na toeni zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi, hakika kila kitu ambacho mnachokifanya, mtakachokifanya kutangulizia nafsi zenu ambacho ni cha kheri, mtakikuta kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu anajua au anaona kila kitu ambacho mnachokifanya. Sasa katika kuiangalia hii aya, Mungu ametuamrisha sisi kuswali na ametuonesha sisi namna ya kuweza kutoa zaka. Yaani kuna watu leo wanaweza kafikiri kwamba kuswali tu ndio Uislamu, lakini ukiangalia zaka pia yapo katika jukumu letu la kuifanya katika Uislamu huu. Katika nguzo za Uislamu zaka inapatikana ndani mwake. Sasa ni muda huu ambao ni muda wa mwisho wa Ramadhani, kuna zaka ambayo inapatikana hapa, na kila yoyote ambaye aliyefunga ni jukumu lake kuweza kutoa zaka, kwa sababu tukiingia katika hadithi ya Imam Sadiq salawatullah salamullahi alayhi, anasema ya kwamba la salata liman la zakata lahu, hana swala yoyote ambaye hakuweza kutoa zaka. Yani yule ambaye hakutoa zaka atambue kwamba swala yake haipo au haikubaliki. Wala zakata liman la waraa lahu, na hawezi kutoa zaka. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa zaka isipokuwa anayekuwa na ucha Mungu. Sasa hii zaka inatuonesha wazi kwamba ni wale ambao wanaokuwa na ucha Mungu ndio wanaweza kutoa zaka. Sasa Muislamu ni nani ambaye asiyependa kuwa mcha Mungu? Ni nani ambaye asiyetaka kuwa katika watu wa kheri? Kama vile Mwenyezi Mungu anatuambia kama yani yule ambaye atakayefanya kile kitu cha kheri hakiwezi kikapotea, anaweza kaikuta kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na baadhi ya ahadisi, ubora ni ubora gani mtu anayoipata akitoa zaka katika maisha ya mwanadamu? Wale ambao wana mali, wale ambao watu ambao wana uwezo. Imamu anasema tukiingia katika hadithi ya Mtume, Mtume anasema idha aradta an yuthri Allahu malak fazakihi, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuzidishia mali yako, basi itolee zaka. Kwa hiyo wewe ambao una uwezo, leo unakuta kuna baadhi ya matajiri ambao ana mali lakini anakuwa anapuuzia puuzia, kwa nini mali yangu itoke kuweza kutoa? Ile nayo inabidi mtu awe na ucha Mungu ndio, lakini tunapigania pepo, tunapigania tukitoka hapa duniani, kesho tutakwenda huko mbele akhera, tutakutana na mitihani migumu migumu, lakini kama wewe uliweza kujitolea katika njia ya Allah kutoa zaka, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakutengenezea amali zako mbalimbali.
من تاب فليفرح أتى رمضان.